Oh, amejaja.
Amejaja.
Ambaye ni kinyozi wa kike ambaye ni maarufu sasa hivi kwa mtindo wake anaotumia.
Yeah. Kwenye mitandao kwanza sana pale ameenda.
Yes, Barber Queen, mambo vipi?
Poa sana.
Karibu sana kwenye studio.
Sijui nimeweka.
Headphones zile zitoe kabisa, Kilimo ndio huja. Kwani unamuogopa baba jamani?
Ah, simuogopi jamani.
Tunataka kumkaribia ovyo ovyo.
Ah. Napotaka huduma. Napotaka huduma.
Mambo.
Wanakuita nani lakini majina yako kamili?
Poa sana. Naitwa Grace Andrieko aka Barber Queen.
Asante. AKA
Barber Queen.
Baba Queen.
Barber Queen.
Yeah.
Nani alikupatia jina la Barber Queen?
Mi mwenyewe.
Ala.
Sasa Barber Queen alianza lini? Yaani ile jina ndo limeanza kufanya kazi lini sasa?
One year ago.
Uh-huh.
Yeah.
Before that ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa tu nafanya hii kazi but sasa sikuwa like Barber Queen sasa. Yeah.
Yaani ulikuwa hujaenda viral, hujaenda kwenye mtandao.
Sikuwa nimeenda viral, yeah.
Nataka kujua umejiita Barber Queen kwa nini? Ulijiangalia katika wanawake wote ukasema yo yo, ama what was ni nini hii?
Okay, hii jina ilikuja kwenye nilikuwa nafanya kazi, nilikuwa na kinyozi tu bado, but still nilikuwa tu mwanamke peke yangu mwenye nilikuwa nanyoa. Then sasa ndio nikaamua kujiita ama queen, nikaongeza na baba.
Oh. Asante studio.
Mi kiukweli waga naangalia video zako sana, lakini most waga naonaga kama ushamaliza. Vile waga unanyoa ama waga ni kumalizia?
Ama professional barber.
Jamani, na kwani unajua lakini nilisahau kumwa.
Yeah.
Umebeba tools zako za kunyoa?
Sababu kuna wateja ndani ya mjengo.
Ziko, uko nazo?
Tujabeba.
Ah, sasa unajua nyinyi DJ vile
Kuna wateja studio.
Ama we mwende huku fikisha
hajanyoa.
But zinaweza kuja.
information.
Zinaweza zinapanda boda.
Na sina muda tunao.
Tumana, tumana, lakini mtasafisha studio.
Itabidi. Hamna noma, hamna noma, bora tumenyolewa.
DJ amekuwa ati DJ amekuwa nini? Inaitwa nini?
Bora tu tumenyolewa.
DJ amelivalia njuga. Ili sawa amelivalia njuga.
Wajua DJ amefika mahali akakuwa cleaner sasa. Grace, tell us a bit about the background.
Yeah.
Umetokea wapi? Nyumbani ni wapi? Na umeingia mjini lini?
Nyumbani mi nimezaliwa Homa Bay, Homa Bay County, Mbita constituency, yeah. Aha, nimekuja Nairobi 2018. Yeah.
Ulikuja kabla baada ya kumaliza shule ama ulikuja?
Okay, ilikuwa hivi, before ni kuja Nairobi nilikuwa naishi nyumbani. After parents kuaga, nikaenda Busia, kukakuwa pia na story, nikaenda college ya barbering.
Oh really? You went to college kabisa?
Yeah. Kisumu Poly. So vile nilimaliza huko nikaenda Homa Bay Town. Kukakuwa na story mob, like nilikuwa natamani kukaa maisha Nairobi ya mjini, naona wasichana wakikuja nini nyumbani, hiyo lifestyle yao, nilikuwa natamani hiyo maisha sana sana.
Mjini. Tao.
So nilikuwa na uncle yangu mmoja huko Nairobi, is a principal huko Dandora. Nikampigia nikamwambia, "Hey uncle, si unaweza ni host nikuja huko?" Akasema, "It's okay, kuja." Ndio nikajikuta Nairobi 2018.
Hiyo time uko ushaanza kunyoa watu ama?
Yeah, nilikuwa nishaanza kunyoa.
Oh.
Yeah.
Well, by the way, to be very sincere, for the first time nimesikia kuna shule ya kunyoa.
Oh.
Sijajua kuna course.
Huwa zipo.
Zipo.
For the first time tena ukweli.
Zipo kibao.
Zipo.
Oh really?
Yeah.
Mapenzi yako kwa yale ku draw kwa mambo ya kunyoa yanatoka wapi?
Okay, nilianza na salonist, but sasa mambo ya salonist, mambo ya wamama, unajua hatuingizana.
Nini likuvutia kwa mambo ya nywele? Nini likuvutia?
Okay, sasa si ndio nakuletea story vile kulikuwa.
Oh, uh-huh.
Nilikuwa nafanya kwa barber shop na salon at the same time. So there's this woman nikatengeneza, alikuja, alikuwa nafanya kwa bank na alikuwa na mamudi hiyo siku. Kuja nikamtengeneza tu vizuri, kumaliza tio nywele iko sawa. Ikabidi nibomoe nywele yote. So hiyo nilikasirika nikasema hapana. And then pia nilikuwa na nini kwa kunyoa, nilikuwa naenda kwa kinyozi dakika kidogo, nashika hizo tu mashini, nasema hey, kitu siku moja natamani kujifunza.
Nini?
Alafu hao watu walikuwa wananipea nini, we Grace unaweza nyoa.
Pia matips ni nini?
Yeah. Wananiita saa zingine naoshea clients au wanaume, napewa pesa mingi, nikasema mimi naenda huku kwenye natoa nasonga nywele alafu wananiambia nitoe na hata wanilipi pesa mzuri. Nikaamua kutoka hivyo na nikaenda kole sasa ya kunyoa
Oh, hii ilikuwa ni baada ya shule.
baada ya shule.
Oh, ukawa umeanza tu bila training.
Yeah.
Okay, this training ya kufanya baba ilikuwa for how long?
It was only, I did it for 7 months only.
Oh, mtu unapata nini?
Yeah.
Certificate, a diploma or what?
Yeah, unapata certificate.
Oh, okay.
Yeah.
Interesting. That's a first for me, by the way. Ndo nimefahamu leo kuna shule, kuna mtu unakwenda mnafundishwa vitu kama gani?
Si unajua huwezi chukua tu mashini uanze kunyoa.
Okay.
Lazima ufunzwe kuhold mashini, kutumia gauges, kuhandle customers, vitu kaa hizo.
Okay.
And the part ngumu ni hiyo mashini kunyoa mtu. Unajua mtu anaweza kuja na style yake alafu anataka tu utoe the exact. Na wewe utoe vitu vyako. Unajua nywele si kama hii yetu ya wanawake yenye ukitoa bado utasonga bado. Nywele ukishanyoa ni hivyo. So lazima uitengeneze vile inatakikana. Yeah.
So unanyoa, masaji, kila kitu unafanya wewe.
Mi nafanya kila kitu. Hata kusonga, by the way.
Ni full package.
Yeah.
Oh, Clemo, massage. Ndio area yako pendwa.
Jamani, baada ya kunyolewa lazima unyoroshwe mishipa.
Huwa ni lazima wawekwe massage siku hizi wanaume?
Ni muhimu.
Okay, kuna wenye ni lazima wanataka na kuna pia wenye wataki, but ina depend na mtu. Na kuna massage three types, yeah.
Oh.
Kuna hiyo head massage, back massage na full body massage. So ina depend. Yeah.
Na zote wewe una handle.
Zote mi na handle. Kwa mpigo.
Kunyoa nayo pia unanyoa paka nyumbani ni nini? Mtu akiita labda.
Yeah, but ina depend. Hiyo sio si hivi hivi.
Hebu kutaka kujua huduma zinazotolewa.
Sina, unajua mimi mwenzangu nina dreadlocks, mambo ya kunyoa. Kwa hivyo kuna vile Clemo anaweza kuita nyumbani kwake ukamnyoa. Ama hizo upendelei.
Hizo sifanyi sana, but kama Clemo ako na bibi, na bibi ni mtu mwenye anajielewa, si bibi tu. Na siwezi enda akiwa single juu anaweza nigeuza bibi.
Yeah!
Unaweza kukosea Byron.
Tucheze matangazo. Tumeona vifaa vinaweza kuja kutoka tao in the next dakika ngapi, kama ngapi?
Yeah, zinaweza. Si wanaeka kwa pikipiki.
Kwa pikipiki. So in the next kama dakika 20, si ndio? DJ Byron amejitolea kunyolewa live.
Pigia nani? Aliku.
Queen, Barber Queen.
Yeah.
Kwa hivyo vifaa vyote vinakuja.
Yeah, zinakuja.
Okay, duka lako liko wapi pale mjini? Kwa mtu ambaye angependa kwenda saa hii.
Iko inapatikana Kenyatta Avenue, Pioneer House, Mezzanine floor, room 1, Gen Z Barber Shop.
Okay. Are you the only
Inaitwa Gen Z Barber Shop.
Yeah.
Lako mwenyewe umeajiriwa ama umeajiriwa?
Lango.
lako?
Yeah.
Uko na wafanyakazi wengine ama ni wewe mwenyewe ndio main?
Niko na wafanyikazi wengine.
Okay. So kwa hivyo kama mtu sasa angependa kwenda kunyolewa, aende pa.
Kuna watu, yeah.
Okay.
Kuna wengine wa kike pia ambao wananyoa.
Kama anataka Queen angojee.
Kuna wengine wafanyikazi wengine wa kike pia wananyoa, ama wewe peke yako kwenye.
Hapo kuna tu mwanafunzi anajifunza mkike kama mimi namfunza, but wengine ni wanaume.
Okay.
Yeah.
Nafikiri maswali ni mengi.
Yeah.
Kwa mfano, wakati hapo anaponyoa pale, mwenyewe una muonekano mzuri, una shape yako mwenyewe. Kuna madoido fulani wewe akiwa anaweka. Na yake si ile ya mbaya.
Anaweka.
Yaani ile tu ana swing. Ana swing. Ni lazima hivyo
Unaambia inaitwa nini? Tweaking.
ile si twerking, hii ni tweaking.
Ile si tweaking, ni tweaking kwa sababu ina nini yenyewe tu.
Hiyo sasa inaweza fanya.
Inarukaruka tu.
Tunasikia watu wanatoka Europa.
Watu wanatoka Nigeria, Juba.
Ni for real?
For real, you want to prove?
I want proof.
Kwa sababu hakuja tu kunyolewa ama kuja shule zingine.
Kuna nini pale vile watu wanalipa pesa unaweza ona. Hata yesterday I shaved two.
Walipisha pesa ngapi?
So ina depend na mtu kwenye ametoka, and then kunyoa ni au sasa tunawalipingishanga tu 5000 au 5K.
Oh. 5K.
Hapo ni
But sasa ina depend kama wanataka vitu zingine bei inaongeza kupanda.
Wale
vitu zingine kama
Pedicure, manicure, full body massage. Yeah.
Kwa hivyo kunyoa tu peke yake ni nasema kwa hivyo nasema kunyoa peke yake ni 5K.
DJ nyolewa leo huko utaweza. Chukua hiyo ofa ya bure hapa.
Yeah, kwa watu wa nje.
Oh, lakini si
Unasikia Clemo? DJ tu achukue ofa ya leo.
umesikia kuna price ya international wa nje na local.
Yeah. Kuna pressure international na local.
DJ nyolewa tu sasa hii tumekuchukulia ofa. So utanyolea bure huyu.
Local ngapi? DJ anauliza local ngapi?
Yeah, atajaliwa bure. Local ni thao.
Sawa.
Sawa. Alafu
Na pia hiyo thao ina depend. Kuna yenye unaweza lipa thao ama ulipe 1500 ama 3000.
Fulani sasa.
unasema nini DJ?
Borake
Borake nini?
Mambo borake itakuwa ngumu je.
to maintain hivi, to maintain hivi tuipige hiyo style fresh, amna noma.
Hakuna shida, unanyolewa, vifaa viko.
Lakini tunakuaminia Queen.
So Barber Queen, unasema kwamba ukaanza kule ni Homa Bay, Mbita. Mbita.
Yeah.
Okay. Wakati gani ambapo uliamua kuja, oh, I mean, alafu ukaja mjini ukampigia uncle?
Yeah.
Wakati gani umefungua biashara yako?
Nilianza kwanza vile nilikuja kwa uncle.
Hakukuwa rahisi hapo, nilikaa tu one week. Bibi yake okay, first wife alidedi, mwenye alikuwa ananijua kawa the second wife. Second wife ni rika tu ya mimi, sasa akadhani anko yangu
Oh, ni mwingine.
bibi wa pili. So ni harakati akanifukuza kwake ya
Oh.
So mjini Nairobi, mjini ujue mtu.
saa 6 ya usiku. Sikuwa najua mtu, sikuwa na simu, unajua umetoka ushago, hauna hadi simu, uko tu hivo.
Wow.
Sasa hapo ndio bahati mzuri ama mbaya nikapata na baba mtoi, ndio maisha ikaanza tu hivyo, akanitafutia kazi ya kinyozi. Kaambia story ya baba mtoti, kuna vile kuli happen, sitaki kuiongelea.
Baba mtoto wako sasa. Yeah.
Okay.
So akaniambia okay, kusha happen, kumekuwa hivi hivi na hivi, so kitu yenye fanye, kama unasema unajua kunyoa, naweza kutafutia kazi ya kinyozi hapa mtaani. Hivyo akanitafutia kwa mjamaa mwingine anaitwa Wycliffe Marube, ako na kinyozi hapo Dandora Phase 1. Umsee tukafanya naye hapo hivyo kidogo kidogo, mtoi akigrowingi hivyo hivyo, vile alifikisha 1 year 6 months mtoi sasa. Then tulikuwa tunasumbua na baba mtoi sana sana, so nikakaa tu chini, nikakaa tu na yeye, nikamweka tu chini, nikamwambia, hey, hii maisha ni yenye tunataka kweli? Kumbuka hii mapenzi yetu haikukuwa hivi, hatukuanza na mapenzi, tulianza na mambo ya ubiadi tu sisi wote, hatukuwahi pendana. So kila baba mtoi
Mambo ya? Ulisema
Unasema mambo ya beard.
ubeard ndo hiyo ndo.
ubia, like tukuanza na njia mzuri hiyo mapenzi yetu ya.
Oh. Oh, okay. Okay.
So nikamwambia kitu tufanye hivi, kila mtu sahii ulikuwa na mke mwenye ulikuwa unataka kuoa, mwenye ulikuwa unataka kuoa, na mimi ndio nilikuwa nimekuja tu Nairobi, sikuwa nimejua life na vile tumejaribu haiwezi work. Kila mtu tu sasa atafute tu maisha yake. Na tukakaa tu chini tukaagree, akaona yenyewe umeongea sense, juu tulikuwa tunasumbuana sana sana sana.
Okay. All right.
So nikatafuta kazi ingine sasa, nikatoka kwa ile yake yenye alinitafutia, nikatafuta kazi huku tao River Road hapo Nairobi Textile, nikapata.
Pole sana.
And then sasa nikaanza tu kuweka do polepole after kuama kwa mzee sasa baba mtoi, nikatafuta tu nyumba, kaanza tu kuweka sado hivyo hivyo, Mungu akafungua tu njia, client wanakuja, ndo nikafika kwenye nimefika sasa.
Unajua, kwa mtu ambaye anasikiliza kwamba wewe ni mwanamke ambaye unanyoa nywele, atashangaa yani ni mapenzi hii msukumo nyingi ya kwamba unataka kunyoa, kwa sababu wanawake wengi tunawakuta wako upande wa saluni.
Ya salon.
Hii msukumo ni ya nini ama inatoka wapi? What is the motivation for I mean, working in a kinyozi?
Msukumo, okay, yetu you are talking about mine nini, like
What?
Motivation, kitu gani kinakumotivate?
Utake kunyoa na si maneno yetu sisi wanawake ya kutengeneza manywele.
Okay, unajua kunyoa iko na advantage mingi sana. Ni dakika kidogo na ni pesa mingi. Yeah. Unajua kunyoa nitachukua like 3 hours na nilipe 1200 ama 3000. Kunyoa nitanyoa like 30 minutes na nipate 1000 yangu, mwingine akuja 30 minutes another 1000 ama 15,000, 1500, hivyo hivyo. So unaona kuna different hapo. Yeah.
Wakati unaponyoa wewe, tumeona clips zinazunguka kwenye mitandao, huwa una dansi, very sensually, DJ piga ngoma pale. Wengine watasema ile ni ya kuwatega wanaume wakati unapowanyoa.
Yeah.
Utawajibuje watu kama wale?
Okay, hiyo mi ni naonanga ni part yangu ya tu ya kuadvertise, and then I'm not doing it in a bad way. Yeah, I'm not doing an like, unajua wamama mostly mnachukuanga ati I'm doing prostitution. No, I'm not doing a prostitution. Mimi ni kujitafutia, najitafutia. And then hii life ya sahii unafaa kujua kila mtu hayuko normal.
No.
Ala.
No.
Ala.
Ukikuwa tu normal you will never make it. Lazima ukeke tu ujanja tu kadogo na kila kitu itakuwa sawa.
Wakati unapokuwa una dansi namna ile, I'm so sure kuna wanaume wana misinterpret na kuna wale wanaona sasa unawaita. Umekutana na incidences zozote za sexual harassment katika utendakazi wako?
Yeah, zimekuwa mingi sana.
Unaziandoliaje hizo?
So sasa si okay, client akiingia utaona reaction zake, vile atakuongelesha, vile yani vile mtaendana naye. Kuna ule mwingine akiingia tu hivi ataanza zile za anaanza kutupa mstari, unamwambia ngoja kwanza tunyoe. Ukijaribu kumtoa huko, yeye anataka kurudi huko. Sasa hapo ndio unajua tu unatumia akili yako na Angalia tu vile utamhandle. Yeah.
Ishawahi kuletea issue za kujisikia insecure? Unaona labda maybe I need to add my security people ama watu around me.
Yeah.
Umeshafikia level kama hizo?
Yeah.
Especially what incident gani ilichangia?
Okay, so there's this guy came, akanyolewa, nikamnyoa. So ikafika kwa wakati wa kumuosha. Hapo kwa nini, kwa sink yetu kuna kwanga na kuna vile inakwanga, si hapo mbele, ni huku nyuma, na huku nyuma kukuwa na watu.
Okay.
Nilikuwa tu mimi peke yangu, watu walikuwa huko mbele. So kijana vile tulifika huko hivyo, unajua sink vile anaeka hivi kichwa, amelala, alafu wewe unainama hivi unamuosha. So yeye ako tu zile za anaangalia ni na mkono yake yuko huko nyuma pia anataka kukutouch hivyo. Kaambia boss, hiyo haiwezi make.
Hiyo ndio the worst ishaitokea.
Ziko mingi, hiyo ni ya juzi juzi tu hata. Kaambia haiwezi make, ikabidi nimemwagilia maji. Which I really regret juu ilikuwa mbaya.
Oh. Oh, I'm so sorry about that.
Oh, mlivurugana kwa ufupi.
Yeah.
Au ushajipata pia labda kwenye noma na wanawake ambao labda maclients wako wanakuja pale, mtu labda bwanake amekuja.
Wengi wengi mwingine pia bwanake alikuja akanyolewa, so yeye akaona video. Sasa mwanamke hakuwa anaelewa hizi vitu, yeye alikuwa anajua tu Grace ni amekuja kuchukua bwana yake, kaanza kunitafuta na vitu like alikuwa anataka kuni bring down kabisa, kunitumia watu wabaya.
Oh, really?
Yeah, so uzuri wakara walimuita wakamwongelesha, wakatuita pamoja tukaongea, wakaita bwanake tukaongea, tukaelewana, wakamwelezea huyu si hiyo kazi yenye wakanini mpaka hizo messages, chats vile ziko, si unajua kuna zile chats zenye unaweza tumia mtu afikirie, yeah. So akamwambia hebu angalia chats, kama maybe anavutanga tutamsaidia sahi, uangalie kama ziko. Akaangalia akakosa, akamwambia we usihatarishe msichana wenyewe tena maisha, juu umeona ni kazi ni kunyoa tu ananyoa, na hiyo maybe alikuwa na advertise tu, alikuwa na threaten kuacha bwanake, but sahii wamependana.
Okay.
Hata saa zingine anaweza nipigia simu, Barber Queen, naleta bwana umnyoe.
Nikuulizeje, wakati tunapoona zile clip ukidansi, does that mean every mteja anapata hiyo huduma ama zile watu ni za kuchachisha chachisha tu kwenye online?
Kuchachisha tu, not really. Hiyo ukitaka unafanyiwa, but tuna live, tuna make sure we ni mtu responsible wetu, si unajua tunaweza chukua na video na wewe na urudi bado ni nini na hiyo video yangu.
Oh, kwa hivyo mtu waga pia mnauliza pia.
Tunauliza.
Oh, wanauliza nini?
Yaani ndio kabla wa record hiyo clip.
Ah, yeah.
Yeah.
Consent, eh?
Yeah, tunauliza, akikubali tuna nini. Yeah.
Oh, mna shoot na yeye.
Tuna shoot naye.
Okay. Jamani, tunaongea na Barber Queen. Barber Queen na vifaa vyake vimefika.
Umefika? Kwa hivyo Byron amehepa ama nini anafanya?
Viko na sisi. Byron ndo ameenda kuchukua.
Kuhepa? Oh, nafikiri amehepa.
Maanake jamani, vyombo vyote vya habari vitakuwa wazi, tutakuwa live ndio tumuone madam kwa utendakazi wake kwenye shughuli yake kabisa.
Shughuli yake kwenye ubora wake.
Vifaa vyote vimeletwa jamani.
Yeah.
She has a shop in town. Please tell them where your shop is.
Yeah, Kenyatta Avenue, Pioneer House, Mezzanine floor, room 1, Jenzi Barber Shop.
Okay.
Yeah.
Na wanaweza kukupataje kwenye mitandao ya kijamii?
Facebook, Grace Ann Rieko ama Barber Queen.
Yes.
Instagram Barber Queen, YouTube Barber Queen 2 bado. TikTok Barber Queen.
Tukirudi tutaongea pia because you see like all those platforms I mentioned, she's doing very well.
Yeah.
Nimeangalia pale Facebook anakaribia 600,000, watu wanamfollow kwenye Instagram, karibia watu 300,000 ama 280 something.
700,000. 300,000.
Yes.
Yeah.
And on the other platforms as well. Tutakuja kuzungumza kutumia hiyo mitandao. How did you get to reach there? Kwamba sasa wacha niweke hivi vitu wapi?
Okay.
Online. And speaking about online, unyoaji wa DJ ndo unanyolewa.
Okay.
DJ Byron.
Yes.
Uko ready?
Ready, ready, ready kabisa.
Born ready.
Ah.
Jambo linatokea moja kwa moja.
Na kwa wale ambao wako live,
Wako kwenye page ya Clemo Live kwa sababu ni unyoaji.
mtakuwa mnaona kile ambacho kinatendeka. Barber Queen mwenyewe yuko kwenye shughuli, ana enjoy.
Na DJ Byron anatumia nafasi hii ili kupata huduma live.
Kumbuka kunyoa ni 1500 lakini amefanyiwa free.
Na kumbuka haijawahi kutokea kwenye redio yoyote hapa nchini Kenya.
Kwa mara ya kwanza
Kabisa, kwa mara ya kwanza nchini Kenya.
mambo yako live.
Kila yani DJ ananyolewa live. Sijaisikia, haijawahi kutokea.
Haijawahi kutokea kabisa. Ni ndani ya Radio Maisha, radio zaidi ya radio Connect. Ati Okumu anataka nini?
Jamaa sema Karura.
Okumu anataka kunyolewa vitu gani hizo anasema hapa?
Atuambia Karura.
Ai, ai, ai.
Lakini nani baba kuna mwenyewe hajakataa.
Anajua?
Ah?
Hizo ni hiyo swali hata mimi siwezi uliza, hizo ni maswali za tabia mbaya. Si uje ulize mwenyewe. Njoo ulize mwenyewe. Wacha mtu aulize mwenyewe. By the way, msikilizaji, kama uko live kupitia page ni Instagram huko.
Clemo 24. Tupo live.
DJ ameacha ku DJ ananyolewa live, inakuja inakuoma. Unauliza nini Okumu?
Sogea hapo, sogea hapo.
Ungechukua kama na sijawahi kuona ukija kwa studio yetu hata bure.
Mambo mambo vipi? Mambo vipi? Wewe wacha kelele nawe.
Umeona madam?
Wewe wanuna hapa kila siku. Wewe wanuna vile tabasamu wewe.
Ai. Ai, unauliza nini?
Ah. Mrembo, Jaber nango.
Be.
Ibea donge. Karura vipi jamani? Weekend nataka kwenda Dubai.
Okay.
Waweza fika Karura?
Jamani.
Naweza fika.
Ah! Very nice. You see?
Ah!
You see?
Jesus.
Very you see? Hiyo ni content hiyo. Sasa ni ile unakuja kwangu ama nakuja huko penye huko?
Unakuja, siwezi kuja. Uko na bibi?
Ah, bibi hayuko.
Na it's even worse, akujangi huko hakuna bibi. Enda tu nini?
Siwezi kwenda kwenye kuna bibi.
Ah, sasa unajua ukija pesa inaongezeka.
Hapana, ina shida. But siwezi kuja kwenye kuna bibi.
Haina shida. Ah, lakini kwako nikija Karura tunafika tu.
Yeah.
Enda tu ukuje baadaye kwenye kipindi yenu. Enda tu.
Mbona tu sio wa kinyozi.
Sisi tuko kinyozi bwana. Unasikiaje? What is your experience touch?
Ai, mambo mazuri. Watu wangu mimi nawaambia hiki ndio kinyozi sasa. Clemo, inabidi tumebadilisha ndugu yangu. Ehe, ama unasemaje?
Na mumesema you don't cheat on your baba, but now from
Na
We don't.
now henceforth.
Itabidi hii ni kama break up fulani.
inafedishwa vizuri.
So hiyo hairstyle nayo inakuja.
Inakuja.
Hii inaitwaje Barber Queen?
Anafanya kazi nzuri.
Hii style yake DJ amenyoa inaitwa nini?
Yake ni boy.
Inaitwa?
Hii ni ya fade, tuna fade.
Oh, ni fade.
Juu hatuguzi juu, ni fade tu ya chini.
Yeah, exactly.
Yeah.
DJ na unajua alafu ana apply huduma zake zote za kudance na nini na nini.
Sio najaribu kuonyesha watu.
DJ kule unaendaka kuna kuanga na hizo huduma.
Kwanza kabisa.
Ah, noma. Noma. Hapa tu leo ndo kidogo mambo yanaenda vizuri.
Msikilizaji, DJ ananyolewa live hewani.
Live on air.
Nilikuwa nakuulizaje Barber Queen, ha?
Yeah.
Incorporating social media into your craft. Msukumo ulikuwa ni gani?
Why kwa rahisi but tunapambana. Tumepambana tukafika.
Nini ilikufanya uamue sasa wacha niongeze social media, nisikuwe tu nanyoa kwa duka watu wakikuja wakienda?
Unajua kitu cha kwanza nilikuja nikajikubali. Unajua hizi vitu zenye tunafanya lazima ukujikubali kwanza.
Okay.
So and then nikaona kuna video nilifanya tu ikaenda viral, nikasema ah, why not? Si nitumie hizi social media handle zangu ni kupata client. Na I tell you imenisaidia sana.
Sana, cause mimi nimekuona huko kwa mitandao. I'm so sure though pia unakutana na watu ambao wako na ile unajua hate, wengine wanakuja na personal opinions zao kuhusu muonekano wako.
Yeah.
Wale watu huwa unadilaje nao kwenye mitandao?
Una accept tu vitu zenye watu wanasema, ubishani na mtu, we unafanya tu shughuli zako. Eh?
Kitu gani kibaya washai kwa ala?
Usiku watalala.
Lately nimekuona ukiwa kwenye street, watu wa street na pia unakutana na watu unapatia sijui waga nini vile goodies zile ama waga nini?
Magoodies, yeah.
Ile nini ni kitu gani hasa unafanya pia?
Okay, kwa street au vijana wa street tunawanyoanga. Tukishawanyoa tunatafuta kama tunaambanga wa mafollowers wangu. Kama unaweza kuwa na manguo, kama manguo zenye utumii, uvangi, umeweka tu pale kwa wardrobe, unaweza tuletea, tunapeana pale kwa street. And then tukimaliza kuwapea manguo, tunatafutia food, at least tuwache njaa.
Hiyo mnafanya how often?
Okay.
Every Sunday.
Oh.
Yeah.
Oh. Okay, so she is also a philanthropist. Basi tukupatie dakika 2 ummalizie. Naona DJ umemaliziwa sasa. Wewe nawe pia usinyolewe sana.
Ndiyo, imetoka.
Ah, nataka kuzidi kidogo.
Nyingine utamalizia Eldoret.
Ai DJ atataka kuzidi.
Hiyo itakuwa imeisha haraka. We naye nini Queen?
Nyingine utamalizia mbele bwana.
Angalia DJ hata hatuna music kwa hii studio.
Hakuna?
Clemos wewe ndio uliachiwa kazi. Eka music bwana. Eka music. Angalia.
Alafu sasa nataka tufanye massage hapa ya kichwa kidogo.
Kwani wewe ndio unasema Barber Queen?
Ah, mi namwambia maake najua services ambazo nahitaji leo.
Oh, lazima kuna massage.
Msikilizaji ndani ya Radio Maisha, hii inaitwa Connect. Barber Queen, you love you, unafanya kazi yako na inaitwaje ile?
Passion.
Passion.
Passion. Kwa sababu tunaongea lakini you are not distracted.
Unafanya nini?
Tell me about that.
I love my job. Manze, hii ndio inaleta ugali kwa meza. Mi hakuna mtu mwenye ananilisha. Ni mimi mwenyewe, ni mimi mwenyewe napeleka mtoto shule, kila kitu ni mimi. So I have to do it.
Yes.
Yeah.
Na unasema watu wanatoka mataifa tofauti tofauti.
Nilikwambia niko na hadi proof. Iko.
Tell me, nani ambaye ushamnyoa mteja mmoja?
Unasema jana? Aha.
Jana nilinyoa wawili kutoka majuu.
Kutoka wapi?
Majuu.
Kutoka majuu wapi?
Kuna mwingine alitoka ilikuwa ni?
Tuseme ni majuu.
Sasa ni majuu. So hawa wanajuaje umeweka contact zako kwenye social media ama wanapataje contact zako?
Nitakumbuka jina niwaambie nini. Wanaonanga kwenye social media and then wanachukua namba.
Okay.
Unajua namba yangu iko kila mahali. Wanachukua namba, wanapiga, wanauliza kama nitapatikana, wanabook, wanatumanga pesa mostly kwa World Remit, wanatuma do niende nichukue.
Wow.
Yani wanabook before wakuje. Yeah.
Nikuulize, pesa ngapi nyingi zaidi ushaitengeneza katika hali ya kumnyoa mtu?
Yenye saa hiyo hiyo mwenye umepewa saa hiyo, kuna mwenye amenipea 300. Yeah.
300,000.
Yeah.
Kichwa
Pesa yake?
Pesa ya Kenya kichwa
moja hivi.
Huh?
moja.
Eh?
300,000.
Aje.
Hapa aje.
How? Eh? Kunyoa tu.
Vile tu nimenyoa huyu, unaona vile tu nimenyoa huyu akafurahia.
Wewe alikuwa ni
Akafurahia.
Like unajua mostly watu wanajuanga sinywangi. Unaona hizo video zenye naekanga tu nikishamaliza hivyo.
yeah.
Oh.
So msee alikuwa like you can't shave me. Nikamwambia okay. Nikishindwa 10,000 takupea.
Yes.
Ilikuwa ni na bet.
Alikuwa Mkenya?
Ndea
Si Mkenya.
Yeah, of course.
Oh, of course, yes.
Ni wa majuu, si Mkenya.
Of course, yes. Oh, that's nice.
So tulibet na 10,000 each.
Okay.
Akasema ati okay, ukininyoa poa na kupea 10,000. Hakuniambia mambo ya ataongeza 300.
300 nini.
Mi nikanyoa vizuri, nikamassage kila kitu, nikamfanyia kila kitu tu vizuri.
Kila kitu.
Akasema he, enyewe you deserve more.
Kabisa. 300.
Nikahesabiwa.
Chop, chop money, chop money.
Yeah.
Ndani ya Radio Maisha.
Naona kama pia mimi nitachop.
DJ kama mtu wa kuchop huwa ushaanza.
Mimi nilikuwa najua nimekuja kucheza mziki leo.
Santuri.
Ehe, Santu.
Lakini what have you experienced mikononi mwa Queen Baba ama Baba Queen?
Naweza sema services ziko poa. Jambo la kwanza.
Mara DJ mara suddenly uso umekung'aa kama na kuona unarushwa
Mikono na nimecooperate, nimesema ni sawa yani.
Clemo unasema umeshuhudia mwenye services za Baba Queen.
Baada hapa tunaweza pia mimi niingie, sina mbio kwa sababu nitakuwa pia nimemaliza kipindi, yani nitakuwa na focus zaidi.
Unasema hata kama ni bald unaweza nyoa sasa, hamna shida.
Acha manza tuna nywele.
Baba Queen.
Itamea.
Oh my goodness.
Nywele itamea.
Haya, mpisha basi Baba Queen akae. Haya basi, shukrani sana kwa kuja Baba Queen.
Thank you.
Yeah, asante kwa kutupatia DJ, tumemsaidia sana. Angeamua bila sisi angetoa 5,000. Unawaambiaje mafans wako na wateja wako?
Wakuja ni support.
And
And then another thing, wamama sana sana wamama. Msikuwe na shida na mimi. I'm just like looking for end meet.
You're just looking for ends to meet.
Yeah.
And good job. I've seen your work. Endeni huko kwa duka yake iko pale Pioneer House umesema.
Yeah, Pioneer House, mezzanine floor, room 1.
Tuko mbele pamoja.
Thank you.